Juhudi za kinara wa ODM Raila Odinga kukwea Mlima Kenya kusaka kura zimemfikisha kaunti ya Laikipia ambapo aliandaa mikutano kadhaa.
Odinga kwanza alikutana na makundi ya vijana kabla ya kuhudhuria ibada katika kanisa la PCEA Nanyuki.
Na baadaye Odinga alihudhuria mikutano ya hadhara kabla ya kukongamana na wafanyabiashara wadogo.
Chemutai Goina na maelezo zaidi.
Siasa za uchaguzi wa mwaka ujao ziliendelea kushika kasi, kinara wa ODM Raila Odinga akikita kambi katika kaunti nambari 31 kaunti ya Laikipia katika ziara ya siku mbili iliyokamilika hii leo. Odinga akijumuika na waumini wa kanisa la PCEA Nanyuki kwa ibada, ambapo alieneza ujumbe wake wa Azimio la Umoja akisema hili ni muhimu zaidi hasa taifa linapojiandaa kwa uchaguzi ambao mara nyingi husababisha vita na utengamano.
Psalms 133, where the Lord says, "Behold, how good and pleasant it is when brothers dwell in unity." That is what I've been saying, and that's why about 3 weeks ago,
Baadaye Odinga alifika mjini Nanyuki ambapo wakazi walikuwa wanamsubiri.
Tunataka kazi vijana, tunapewa mafunzo alafu wanapata kazi ya maana.
Katika hotuba yake, Odinga aliwataka vijana kutumia idadi yao kubwa kuleta mabadiliko, ikikumbuka kwamba tume ya uchaguzi IEBC inalenga kusajili wapiga kura milioni 6, miongoni mwao wakiwa vijana ambao wamehitimu umri wa kupiga kura tangu mwaka wa 2017.
Kazi muhimu vijana wanaweza kufanya, sio uniambie ati kazi ni kazi, kazi ni kazi, kazi ni kazi, kazi ni kazi. Tunataka vijana wetu wafanye kazi ya maana.
Odinga ambaye mapema asubuhi alikutana na makundi ya vijana kujadili baadhi ya masuala yanayowahusu, pia alikutana na wafanyibiashara wadogo wadogo.
We must begin the process of respecting made in Kenya. Tuanze kujenga viwanda vyetu ili watu wengine vilevile wanunue vitu kutoka hapa kwetu.
Nchi 34 za Kiafrika ziko na uchumi mdogo kuliko uchumi wa hawa watu wa Mlima Kenya. Na ndio mimi nikasema sioni ikiwa poa eti mtaelezwa nyinyi nyote na uchumi yenu mtawekwa kwa wheelbarrow, sijui mpelekwe wapi. Mimi nikasema ningependa yoyote ambaye anaongea na sisi atudhamini.
Nakwambia Kenya hii ziwa ikikutana na mlima, nakwambia ziwa ikikutana na mlima, hii Kenya hii utaona itakuwa ni tofauti.
Ningetaka kuona nchi yangu inaitwa Kenya ambayo iko united na haina chuki, haina ubaguzi, haina ukabila.
Waziri mkuu huyo wa zamani akisema ingawa vijana na Wakenya wengi walikuwa na talanta, ufisadi ulikuwa umekithiri, akiisifu serikali ya muungano yaliyohudumu pamoja na rais mstaafu Mwai Kibaki, akisema uchumi ulikuwa umenawiri. Na ingawa alikiri kuwa mahakama ilikuwa imesimamisha rege ya BBI kwa muda, bado ukoko ndio ulikuwa unaalika maua.
Sasa mimi naambia Wakenya, and let us get together and feel all right.
Chemutai Goin, runinga ya Citizen.